Na ujumbe wangu wa leo unasema nini cha kufanya pale muujiza wako haujatokea. Unapopita kwenye mateso, unapita kwenye mahangaiko, nini unapaswa kukifanya kabla muujiza wako haujaja? Hujapata kazi, hujaolewa, unahangaika, nini ufanye wakati Bwana hajatenda? Kwa sababu watu wengi wamekwamia hapa, watu wengi wamepotelea hapa. Sema amina kama unanielewa. Watu wengi wamekata tamaa hapa. Mnasema kwamba siwezi kuomba kwa sababu nimeshaomba na Bwana hajatenda. Wako mahali pale. Wengine wamekwenda kwa waganga wa kienyeji, wengine wamerudi nyuma, wameacha imani. So what to do kabla Bwana hajatenda? Hao wako mahali hapa, nasema kwamba wakiwa mahali hapa wakainuka manabii katikati yao. Hanania akainuka, Ahabu akainuka na kina Sedekia, wakaanza kutabiri ya kwamba sikilizeni, taarifa zimekuja siko mbaya mahali pale Yerusalemu, lakini ni kwamba sikilizeni, hamna sababu ya kulia, hamna sababu ya kuendelea kuumia mioyo na kufadhaika. Bwana ametutuma, mtakuweko hapa kwa muda wa miaka miwili, yani miezi 24, then mtarudi na mtakwenda ku reconstruct mji wenu. Kwa hao watu wakawa wanapokea jumbe kutoka kwa watu watatu. Kwa hiyo wakakaa kwenye matumaini, wakasema haiko sababu ndani ya miaka 24 kujitabisha tena, kwa sababu nabii amezungumza ya kwamba tutakaa hapa miaka 20, miezi 24, yani miaka miwili. So kwa nini tujenge nyumba? So kwa nini tuzae watoto? So kwa nini tuendelee kuoa? Kwa nini tuendelee? Wakasema tutakaa bana, baada ya miaka miwili nabii ameshasema tunarudi Yerusalemu. Kwa hiyo wakakaa wakarelax kipindi cha mapito kwa sababu ya kauli ya manabii. Lakini Biblia inasema ya kwamba baada ya miaka miwili hakuna kilichotokea. Kwa hiyo ilipotimia miaka miwili wakaona uchungu, wakasema kwamba nabii alisema ya kwamba tutakaa miaka miwili hapa, but mbona hatuoni Bwana akitenda? Wakaanza kupoteza matumaini. Najua kuna watu mmetabiriwa mahali hapa, mmeambiwa mwezi unaokuja unakwenda kununua gari, sema amina, amen. Na mpaka sasa hujalinunua hiyo gari. Kuna wengine hapa mmetabiriwa kwamba mtaolewa hapa na waume mmeshaelezwa, lakini mpaka leo ngoma haijajibu. Kwa hiyo unajiuliza, umekuwa ni mtu wa kuhama na kuhama na kuhama ukitafuta nabii akutabirie, kwa sababu watu wanapenda kusikia taarifa nzuri, hawataki kueleza mabaya ili waweze kurelax. Watu wanataka kuambiwa kwamba kesho saa 7 kuna kitu kitatokea na matatizo yako yataisha. Wasema haleluya, mtumishi wa Bwana. So this is what happened to them. Nasema kwamba wakakaa katika matumaini yao, but baada ya miaka miwili hakuna kilichotokea. Ndipo baada ya uchungu mwingi, miaka kuendelea sana, Biblia inasema kwamba akasema, nenda Babeli, waambie wana wangu wale manabii wanaotabiri katikati yao, japokuwa wanatabiri kwa jina langu, lakini mimi sikuwatuma katika jina la Yesu. Kwa wasiwatabisha kuwahangaisha. Haijalishi wanasema Bwana wa majeshi, ukweli ni huu, kuwepo Babeli mimi ndiye nimewasababisha kuwepo Babeli, na mimi Mungu ndiye nitakayewatoa Babeli, lakini mpango wangu ni miaka 70. Kwa katika miaka 70 waambie hivi, wasisikilize mtu yeyote isipokuwa waona kuolewa, wajenge nyumba, walime bustani, watafute mashamba, maisha yaendelee katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sema amen kama unanielewa. Wasifike sehemu wakakata tamaa kwa sababu ya shida wanazozipitia. Kaambia kuambia maneno haya. Kwa hiyo haya maneno tunayoyasoma mahali hapa, ndipo Yeremia anakwenda kuambia, sikilizeni, Bwana anao mpango juu yenu. Sikilizeni, hata katika mateso mnayoyapita, sio kwamba shetani ameruhusu, lakini kwa sababu ya kuasi kwenu, kwa sababu ya kuliacha kusudi la Bwana, Bwana mwenyewe amemruhusu Nebukadneza kuwachukua, kuwapeleka Babeli, na mtakaa kwa muda wa miaka 70. Na Bwana ameniambia kwamba niwaambie, endeleeni na maisha yenu kama kawaida, kwa sababu hii show sio ya leo. Kuna miaka 70 katika jina la Yesu Kristo. Anasema nini? Anasema kwamba asiinuke mtu yeyote akawaambia Najua mnahitaji kutiwa moyo, najua mnahitaji maneno mazuri, hamuhitaji maneno ya kuwakatisha tamaa, lakini ukweli ni huu, whether you like it or not, mtakaa hapa miaka 70 na miaka 70 Bwana atawatoa mwenyewe kwa mkono wake katika jina la Yesu na kuwarudisha tena katika mji wenu. Kwa nini? Kwa sababu anao mpango. Mstari wa 11, anayo mawazo anayowawazia. Anasema mstari wa 11 ya kwamba maana yajua mawazo anayowazia, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ujumbe huu anaingia nao Isaya. Sasa Yeremia kama anawapelekea ujumbe huu, ujue uwe na uhakika ndio ujumbe ambao Mungu anatupa sisi leo. Kwa sababu najua kuna watu mahali hapa mnapita katika shida, mnapita katika mateso, mnapita katika mahangaiko. Wengine mmefika sehemu mmesema kwamba sikia, mimi nimechoka, sitakwenda shamba, sitakwenda kazini, nakaa hapa mpaka Mungu mwenyewe akiamua kuniua it's fine, akiamua kuniacha sawa. Sikia nikueleze, bado Bwana anasema kwa vyovyote utakavyoamua, mpango wa Mungu uko pale pale, lazima litimie. Acha watabiri waseme kanisa la Rosari hawana macho, lakini neno la Bwana linasema kwamba ni miaka 70 ndio utachomoka katika jina la Yesu. Hata wasema kwamba mchungaji wako hana upako, hata wasema mzee mchungaji Renatus Kanunu ametoka Shinyanga na waelezeni kwamba nabii anaenda katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sema amen kama unanielewa. Haleluya. Kwa hiyo kama ndio hivyo, Pastor Renatus, nini tunatakiwa kufanya? Jambo la kwanza nasema, kwa sababu tunapita katika haya mahangaiko, katika haya mateso, jambo la kwanza ananiambia hapa kwamba endelea kuzalisha na kufanya maisha mengine. Sio kama naeleweka vizuri. Endelea kuzalisha au kufanya kazi au kutenda na kufanya maisha mengine. Usikae.